Hello, mambo vipi? Mi I hope uko poa sana. My name is Chika, unanicheki pale Instagram kama chika_14, tuko hapa Serena na leo ni siku ya pili ya Swahili Fashion Week 2020. Sasa tutapata nafasi ya kuongea na watu mbalimbali walotupia, tutaambia wamevalishwa na nani hapa kwenye red carpet, lakini pia utapata nafasi ya kupiga story na ma designers mbalimbali. So stay tuned, angalia mwanzo mpaka mwisho, lakini ka subscribe our YouTube channel ambayo ni Adventure247 Media, lakini usisahau kutufollow kwenye YouTube, kwenye social media zetu. Hapa nazungumza Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Adventure247 TV. Watu ndo kama hawa wametupia kinoma noma. Kaka, mambo vipi?
Okay, poa, niambie dada.
Mzima?
Kama kawaida niko poa.
Umewaka kinoma noma ndani ya maroon na cap, mambo fulani hivi moto sana.
Okay, shukran. Nipo nawakilisha London Sun Design. Niko kama MD. Kwa hiyo
Oh, great, great. Unaionaje Swahili Fashion Week ya kipindi hichi?
okay, Fashion Week ya kipindi hichi kiukweli iko vizuri zaidi, yani iko so wonderful. Naona madesigner wamejipanga vizuri kuweza kuweka vitu vyao na kuvionyesha. Wanasema leo imekuwa, wanasema kwa hao wanasema haiba yetu, mavazi yetu. Sasa naona wako zaidi Kiafrika, ki East Africa zaidi, kwa nafurahia Swahili Fashion.
Hello, you're looking great, great, great with your style.
Thank you.
What's your name?
Sequoia, Millie David. My collection is ITES, I-T-E-S International.
Oh, great. I mean, where are you from? Which country, I mean?
I'm from Grenada.
Wow, wow, wow. This means Swahili fashion is such a very, very great, great show.
Yes, it's international. My company is called ITES International. So I had to come to the International Swahili Fashion Week.
Wow. Wow, great. But you're looking more traditional, like these things from my side.
Yeah, this was done by Peric Bespoke. He's local. My fashions are actually focused on indigenous African textiles. So they're all handmade textiles, mostly from West Africa and Central Africa. So I'm wearing mud cloth, which is a hand-woven cotton from Mali and Ivory Coast. And then I also use Kuba cloth, which is like a hand-woven raffia. It's like grass, dress for another designer.
Wow, such a great thing. Thanks for your time.
Thank you. Thank
And you're really looking good, so natural.
Thank you.
Okay, as I told you, jamani, watu wamependeza, watu wamewaka humu ndani, animal prints zimehusika humu ndani, yani tutaona mambo mengi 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 sana humu ndani. So, nimepata nafasi ya kuongea na mwanadada hapa, she's really really looking good kwenye hili vazi la animal prints kama mnavyoona, she's beautiful. Mambo mzima?
Poa. Nzima.
Nani kakudesign leo?
Well, nimejidesign mwenyewe. Kwa sababu I'm working with tourism industry and my spirit animal is apparently a leopard, so I'm wearing leopard print.
Great, and you're really looking stunning, yani, na hiyo rangi ya mtume.
Thank you.
Okay, anyway, wewe ni model.
No, I'm a tour guide. Lakini I used to work as a model before, so yeah.
You used to work as a model. Kilichokufanya uache umodo ni nini? Ni hizi skendo za kwamba waga hawalipwi, wanadharaulika or what?
Hapana, nadhani modeling industry inazidi kukua kadri siku zinavyozidi kwenda, na encourage watu waingie kwenye modeling industry, lakini inabidi uwe na kitu kingine extra cha kufanya kwa sababu industry bado si kubwa ukilinganisha kama na nchi nyingine zilizoendelea kama Marekani, Paris. Unaona kwamba Kuna kitu models wanapata, lakini kwa hapa Tanzania inabidi ufanye modeling lakini uwe na kitu kingine extra. So of course hata kama sasa hivi nikihitajika kufanya modeling, I would do it.
Hey, thank you so much, so much for your time. Okay. Mtazamaji wangu wa Adventure247 TV, usisahau tu kusubscribe. Mimi naendelea kukukumbusha na kutufollow kwenye social media zetu. Hapa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Adventure247 TV. Utakuwa umetisha kinoma noma. I promised you leo atakuwepo models wakubwa wakubwa, so tumepata time ya kuongea na Martin Kadinda. Hello Martin.
Mambo shwari kabisa.
Fresh mzima. You're really looking good.
Thank you very much.
Umejivalisha mwenyewe kwa designer oh?
Always, always.
Great, great. Vipi, ulikuwa na mamodels wako umepita?
Show yangu ni kesho.
Oh, so ni kesho. Okay, vipi ulikuwa nominated kwenye tuzo?
Nipo nominated kwenye tunzo Menswear Design of the Year pamoja na 361 Design of the Year.
Oh, great. Vipi I mean, Swahili Fashion Week ya this year unaionaje?
Kila miaka inavyozidi kwenda show zinazidi kukua, show zinazidi kubadilika. Kwa hiyo ukitaka kuangalia show mwaka huu imekuwa na mwamko mkubwa. Kuna wabunifu wengi wamekuja kutoka mikoani, sisi wa mjini tunajifunza vitu vingi kutoka kwao. Kwa hiyo it's something very nice.
Oh, great. Kuna uvumi unaendelea huku mtaani like mnatumia ma models like kuonesha nguo zenu lakini you're not paying them well. Vipi, kuna ukweli kwenye hili?
Kila siku tunafanya casting ya kutafuta models. Kama angekuwa alipo asingekuwa anajitokeza kuja kushiriki katika maonyesho.
Oh, great. Kumefanya interview na mmoja kati ya model amesema huwezi ukawa model afu ukaishi mjini, kwa hiyo kazi tu inabidi uwe na kitu kingine. Is it true kwamba industry ya modeling kwa Tanzania bado haijakuwa kwamba inabidi model awe na another work?
Yeah, ukiangalia mfano kama biggest platform ambayo Tanzania ipo ni moja ndio inafanyika Disemba. Kwa hiyo unategemea kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 11 anafanya nini huyu mwana mitindo? Kwa hiyo lazima uwe na kazi nyingine ambayo inakuwezesha. Lazima uwe na vitu vingine ambavyo unavifanya. Modeling is a hobby. Kwa hiyo unaifanya kazi ukiwa umeondoka nje ya Tanzania, lakini wakati unaanza hapa ni unajiandaa kisaikolojia kwa kile unaenda kukutana nacho mbele, kwa sababu bado industry yetu haijafika kwenye uwezo wa kuweza kumhudumia model kwa mwaka mzima.
Oh, okay. Great. Thank you very, very much.
Hi, how are you?
I'm good. Your name?
My name is Kulwa Mkwandule, the one of Mkwandule Sign Brand. It's the five times to showcase Swahili Fashion Week. I started 2015 as an emerging designer and I won the winner of Emerging Designer 2015. 2016 too, I showcased in 2017, 2018, 2019. Last year I won 361 degree designer of the year. And this year I am closing the show day two. So I'm so happy for sure for Swahili Fashion Week.
Great. Wewe ni mtu ambaye umeshashiriki Swahili Fashion Week kwa muda mrefu na unaionaje Swahili Fashion Week ya mwaka huu?
Swahili Fashion ni jukwaa kubwa East and Central Africa. Kwa hiyo inajumuisha wabunifu mbalimbali kutoka Afrika na nje ya Afrika. Kwa hiyo once tunapokutana katika show ya Swahili Fashion Week, tunajifunza, tunapanua mipaka ya biashara, mengi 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 mengi. Kwa hiyo Swahili Fashion Week ni jukwaa kubwa kiukweli sana.
Na Swahili Fashion Week ya mwaka huu yani umeionaje ukilinganisha na Swahili Fashion za miaka ya nyuma?
Mwaka 2020 Swahili Fashion Week imekuwa kwanza tukutarajia kutokana na COVID-19 tujue haitafanyika Swahili Fashion Week, lakini tunashukuru Rais wetu Magufuli akasema akaruhusu event na kadhalika. So hatimaye Swahili wenyewe hawakuwa nyuma, wakaruhusu event yao kufanyika. Kwa hiyo imekuwa na mwamko mzuri mkubwa, watu wamekuwa wengi kuliko tulivyotarajia, lakini wabunifu wamekuwa wengi kuliko mwaka jana. Kwa hiyo Swahili Fashion Week mwaka huu ni nzuri na ni kubwa.
Okay, great. Thank you very much for your time.
Asante sana, nashukuru sana sana sana.
And you really look good. Hujatuambia lakini nani kakuvalisha?
No, also I'm dressing myself.
Oh, great, great.
Yes.
Thank you. Thank you so much. Hey, tuko na mshindi wa Makeup Artist of the Year kwenye Swahili Fashion Week. Mambo.
Poa.
How do you feel?
I feel great.
Pesa umependeza sana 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 sana.
Thank you so much. Asante.
Makeup yako imekaa very, yani una deserve hiyo tuzo.
Nashukuru.
Hii ni mara ngapi unashiriki Swahili Fashion?
Ni mara yangu ya kwanza.
Na ukashinda?
Yeah.
Hongera sana sana sana.
Nashukuru kila mtu alinipigia kura. Nimefurahi sana yani. Nashukuru sana.
I can see I'm excited. Oh my God. Okay, I mean, ulichukuaje taarifa ulivyokuwa nominated na ulivyoshinda? Yani
Kwa mara ya kwanza kuna mtu aliniambia hongera, nimeona jina lako limekuwa among the people who are nominated. Ai, lakini mimi sikujua, kwa hiyo nilijua ananitania. And then mtu wa pili tena ndo akaja akaniambia, ila huyo wa pili ndo alinitumia na hiyo list ya watu waliokuwa nominated. I was so happy. I didn't believe it. Yeah, lakini ndo hivyo tukaambiwa tuombe kura na mtu ambaye atapata kura nyingi ndo atakayeshinda. So nikaomba kura and yes.
wakakusupport. Okay, unawashauri nini vijana wenzako ambao wanafanya makeup? Ukiangalia makeup watu wanaichukulia hapo wakati ni kitu kizuri na kitu ambacho wengi sana wanapenda maana wanapendeza wadada na inatuweka town.
Makeup ni kitu sio cha kawaida. Ni kitu muhimu kama unavyoona kwenye event kama hii, watu wanakuja wanapendeza. Unaweza ukavaa nguo nzuri lakini you just need something a little bit more to boost your look. Kwa hiyo makeup is very important, especially kwenye red carpets kama hizi, you have to look very good. So people should not say makeup ni kitu cha kawaida.
Okay, great. Congratulations.
Adventure 24/7, we make ideas work.